Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Shabiki mwanachama wa Dar es Salaam Africans na ni afisa habari wa tawi la Wakali wa Mzinga, si mwingine Salum Chamunda. Mambo vipi?
Eh bwana, niko poa, niambie Mulo Mali mwenyewe.
E bwana, kilichokuwepo pale Jangwani mpaka sasa hivi kuna msululu wa foleni wa mashabiki wa Dar es Salaam Africans, huku wakipambania kuipata walau jezi. Watu wako tangia asubuhi pale.
Huu ndio tofauti sisi na wale. Yaani utagundua kila muda unavyokwenda sisi tunawaacha sehemu moja ambayo yaani ni mbali mno. Mimi ninavyokuambia mwenyewe nimeagiza jezi hapa toka saa 7 mpaka sasa hivi tulimwagiza hajarudi mpaka sasa hivi maeneo haya. Inaonyesha moja kwa moja klabu ya Yanga ina thamani kubwa kwa sasa. Foleni ambayo ipo klabu ya Yanga ipo Sunderland kutaka jezi za Yanga. Yaani imekuwa kubwa mno. Na ukija kuangalia na moja kwa moja kwamba klabu ya Yanga inapenda kutumia sana akili zake za kuzaliwa nazo. Mimi nina imani jezi hizi kama zingalifanywa kama walivyofanya majirani, kuchukua akina Mandala atia kwenye kwapa kupita kuuza mtaani, isingekuwa na thamani. Lakini Yanga inaonekana kibiashara sasa hivi imekuwa, baada ya kuona biashara yetu ili iwe bora, tuwape kwanza matajiri ambao wanaweza kuzizuia biashara na kuzifanya katika mazingira mazuri. Jezi bei ya jumla amepewa Sunderland peke yake only one Kolo, lakini kibiashara ni mwalimu mzuri na yuko vizuri, sio kwamba mtu ambaye anaweza kawakola akaja kukumbueni baadaye. Anapenda kazi kufanya kwa uweledi, na ndio maana Yanga Afrika wameona japo hili kolo anankia unaburuzika, lakini ngoja tufanye naye kazi kibiashara. Ndicho ambacho kilichotokea leo mpaka nakwambia itakwenda kwa saa 12 bado jezi za Yanga zimekuwa kupatikana kwake ni shida, yani mpaka mugombane, yani mpaka mvurugane ndio jezi ya Yanga uipate. Lakini majirani umeona jezi zimezinduliwa leo, kesho makopi yamejaa mtaani. Na maana ni taasisi ambayo haina mfumo mzuri wa kibiashara, haina uongozi sijui bora tuseme. Mimi nina imani mzabuni wao na mzabuni wetu kibiashara, mzabuni wetu ni mtaalamu zaidi, kwa sababu ni tajiri, sio mtu ambaye ajitafuta. Moja kwa moja inaonyesha kwamba ni mtu ambaye yeye anajua biashara aiendeshe vipi. Kwa hiyo jezi za Yanga kwa sasa ndio zimekuwa lulu mjini, mpaka ninavyokuambia vijijini, Mbagala yenyewe, yani bado mpaka sasa jezi zinauzwa ziko mjini tu. Tunasubiri inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tunaamka na jezi mpya huku tunashangilia siku ya mwananchi.
Lakini ukiangalia kwamba ucheleweshaji huu, ugombanaji huu, ugombaniaji wa jezi huu ni kama unaenda kuzalisha muundo wa jezi feki mtaani hivi, na hii kampeni wenzenu upande wa pili Simba wameanza kampeni ya kutokomeza jezi feki, maana jezi zinaonekana zimeshasambaa mtaani, jezi feki, na kampeni tayari imeshaanza, na wakati huo huo nyinyi leo mmezindua, lakini baada ya siku mbili tatu tutaanza kuona jezi nyingine kama zile, lakini ni kopi zikiwa ziko mtaani.
Kwanza ujiulize kwa nini jezi za Simba ndani ya siku 2 kopi zimeshakuwa ziko tayari. Yaani unatakiwa ujiulize kama mtangazaji au kama mwandishi, kwa nini jezi ya Simba imeuzwa ndani ya siku ya kwanza, siku ya pili jezi kopi ziko tayari? Ni taasisi ambayo haina uweledi mzuri, yaani taasisi ambayo haiendeshi vizuri. Sisi nakwambia Yanga miaka yote jezi ya Yanga huwezi kuona feki wala haraka. Lazima wanajua kwamba hawa Yanga Afrika wana tajiri ambaye anafuatilia bidhaa zake, wana viongozi ambao wa klabu hawapendi tajiri wetu apate hasara, kwa sababu GSM akipata hasara kwenye jezi, maana yake tunapata hasara Yanga. Tumempa uzabuni ili apate biashara, apate hela ili apate kutuhudumia. Kwa hiyo maana Yanga wote ukimwona yeye anakaa sasa hivi kusubiri jezi feki, huyu ana matatizo, yaani huyu ana shida. Wewe unaipenda klabu yako, inakuletea wachezaji ambao wana ubora ambao wewe kama mtaani unatamba unajisifia, lakini bado jezi mzabuni amezileta jezi wala sio jezi feki. Wewe una shida. Yaani moja kwa moja wewe una shida. Kila mwana Yanga ana nafasi ya kuisapoti klabu ya Yanga na kumsapoti mwekezaji wa Yanga. Kwa hiyo watu wa Yanga wote ambao wanapenda kuvaa jezi ya Yanga Afrika wafanye mpango wanunue jezi original, sababu jezi original ndio klabu ya Yanga inapata mafanikio na mzabuni wetu anapata mafanikio. Nina imani kwa sababu tuna viongozi ambao wanajielewa, mzabuni wetu anajielewa. Jezi feki haiwezi kutoka ndani ya siku 2 wala siku 3. Tutavaa jezi original mpaka hapo watavyoona wenyewe, kwa sababu tunafaa tuwaachie manyangunyangu nao wapate riziki. Lakini sidhani kwa uzi ambao uliotolewa leo, kitambaa ambacho kinaonekana kabisa ni kitambaa cha maana, mimi na maana tunakwenda kupambana na maharamia wa jezi feki.
Jezi gani ambayo imekuvutia wewe mpaka hivi sasa hivi?
Yanga Afrika huwezi kuniambia jezi gani imenivutia. Wewe niambie tu mimi kesho navaa jezi gani, lakini kunipita jezi Yanga zote ziko vizuri, na ndio maana unaona mtu anavaa ananunua nyeusi, ananunua njano, ananunua kijani. Kweli yote ni Yanga Afrika. Sasa ukiniambia niseme jezi fulani mzuri, hii nyingine ananunua nani? Kwa nasema tunavaa jezi ya Yanga Afrika zote zina ubora, vitambaa vinafanana, quality inafanana, shida iko rangi tu, njano, kijani na nyeusi.
Wewe unavutiwa na rangi gani hapo?
Mimi ngoja kwa utaniona kesho hapo hapo, nitaona nitavaje, wewe utakuja kuniambia wewe ndio umeichagua hii. Yaani Utakuja kuiona kesho. Siwezi kukuambia sasa hivi hapa kwa sababu hapa nilipo nimevaa kijani ya msimu wa mwaka jana. Yeah.
Wakali wa Mzinga.
Wakali wa Mzinga starehe gharama. Hili ndio tawi ambalo ukanda huu wa Mbagala, ukanda huu wa Temeke ni tawi ambalo lilisimama kwenye mkutano mkuu wa AGM wa Yanga Afrika, wakaambiwa wakali wa Mzinga, njoni mchukue zawadi yenu, kwa sababu ni tawi ambalo hatupendi kujipamba, lakini ukweli utaonekana, kwa sababu wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwendo iko hivyo. Sisi tunapambana kuhakikisha sisi tawi letu linakuwa bora na linasimama katika mazingira ambayo sisi kwetu viongozi tunaona inafaa ili kuisapoti Yanga, na nina imani kwa ubora ambao tuliojipanga Yanga Afrika, tuliojipanga tawi la wakali wa Mzinga, tunakwenda kusapoti timu katika nyanja zote. Kwanza hakikisha tawi letu tunakuwa na chama ambao walipe ada katika msimu ambao 26 27, na ndio msingi ambao tuliobaki nao sasa. Zawadi tulioipata wanasema ile kama msimu umeisha, tunajipanga sasa kuitafuta zawadi nyingine ya msimu 26 27. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasimama tena kwenye ukumbi wote ambao viongozi watachagua. Tunataka tuzo nyingine. Yaani huku Yanga anapata makombe, wakala Mzinga anachukua tuzo za klabu. Unafanya vizuri katika nyanja zote. Tawi lako linakuwa active, unaisupport timu, mwisho mkutano mkuu unainuka pale, mnapewa zawadi. Na hii kila mmoja apambane. Haina manunguniko wala nini. Wewe pambana na tawi lako. Hakuna kitu ambacho kinapatikana kirahisi rahisi tu. Mchezo wa mpira unahitaji fedha. Wewe hutaki kutumia fedha. Kama hutaki kutumia fedha upate kupata mafanikio. Sisi tunakubali kutumia fedha zetu za mifukoni kwa sababu tuna kitu tunachokihitaji. Na ndio maana mpaka sasa tukwambia wanachama wetu bwana, njoo tawini, njoo uone ile tuzo ambayo tulipambania kwenye msimu mzima, kwa sababu ni watu ambao tuliamua kujitoa moja kwa moja. Kwa hiyo tunasupport Yanga pale inapokwenda kutafuta matokeo. Tulifanikiwa katika mikoa ambayo tuliokwenda, na ndio maana tukainuka kidedea katika mkutano mkuu ambao umesha juzi.
Shukrani sana.
Asante sana.